Fema Radio Show, sauti yako.
Habari Tanzania, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana kwenye Fema Radio Show, ukiwa shambani, ukiwa shuleni, ukiwa ofisini, ukiwa njiani, wengine mko kwenye daladala, eh?
Kwenye daladala. Yeah.
Mnasikiliza safi kabisa Fema Radio Show. Ndani ya studio utakuwa nami Rebecca Gyumi, lakini siko peke yangu.
Mohamed Vumbagu, sauti ya kiume.
Nakuaje dogo?
Fresh, inakuwaje kubwa kubwa.
Mzuka.
Yeah, basi ni wakati mwingine tena tunakutana katika Fema Radio Show tukiweza kubonga, kuongea nawe hapo ulipo, kulonga na kadhalika kadhalika, kuweza kuambukizana maujuzi na vitu vikubwa zaidi.
Swadakta.
Kumbuka kwamba Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina Hip ikiwa inashirikiana na Best Dialogue pamoja na Agriculture Council of Tanzania, bila kuwasahau washirika wetu TAHA.
Tanzania Horticulture Association.
Na leo kama ilivyo ada, basi tunaendelea na msimu leo wa 7 katika kuweza kuangalia masuala mbalimbali ya kilimo, na leo katika Fema Radio Show tunachokuwa tunakiangalia kwa ukaribu kabisa ni kwamba ni vitu gani vya muhimu vya kuzingatia kwanza wakati wa kuanza kilimo cha matunda na mboga mboga. Vitu gani vya msingi vya kuzingatia, unavifahamu?
Mimi sifahamu, na ndio maana leo natega sikio kwa karibu kabisa nifahamu jembe hasa hasa, lakini pia Jipange watatuambia nini kuhusiana na hivyo vitu.
Sawa basi, kwa kwanza kabisa ni kwamba kuna Frederick John ambaye yeye ni ripota wetu, yuko pale Njombe, alikuwa akiongea na watu mbalimbali kukusanya maoni na ule uelewa wao au ameuweka hapa katika kuweza kuangalia ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia wakati wa kuanza kilimo cha matunda na mboga mboga. Huyu hapa Frederick John.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante studio, nipo Njombe FDC nikikusanya maoni ya watu kuhusu vitu vya kuzingatia kabla ya kuanza kilimo cha mboga mboga na matunda. Dada, habari yako?
Njema, habari ya kazi?
Salama. Kabla ya kuanza kilimo cha mboga mboga na matunda, vitu gani vya msingi unapaswa kuzingatia?
Cha kwanza lazima uandae shamba litakaofanya uwe tayari kulima hizo mboga mboga na matunda.
Naitwa Cosmas Luanja. Cha kwanza lazima uangalie maeneo ambayo matunda yanaweza kukubali. Jingine lazima utafute mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya matunda na nini.
Naitwa Baraka Lwila. Cha msingi kuzingatia, inabidi uzingatie eneo ambalo linafaa kwa ajili ya kulima kilimo cha mboga mboga na matunda, na kitu kingine inabidi uzingatie masuala ya uandaji wa shamba, lakini pia uangalie hali ya hewa kama linafaa kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga na matunda.
Maria Mfikwa. Kwanza nitaandaa shamba kabisa na nitatafuta miti ambayo itaweza kunimudu katika kile mradi wangu ninaoanza. Hapo nitaenda kwa washauri na wale washauri na saa ambao wanashughulika na hicho kilimo na kuwauliza mbinu zipi nitumie ili nifanikishe katika hicho kilimo.
Mimi naitwa Gatoni Masogange. Vitu vya msingi, yani kitu cha kwanza inabidi uwe na eneo ambalo hilo eneo kama vile shamba. Alafu baada ya hapo inabidi uwe na mbegu. Baada ya kuwa na mbegu inabidi ufanye nini? Uanze kulima na kupanda. Baada ya hapo inabidi upate vitu ambavyo vya msingi, yani vya kuweza kumudu kile kilimo kama vile madawa ya kuweza kufanya nini? Wanasema kama vile madawa ya kuweza yani kumwagilia ili ile kilimo yani ili kiweze kuboreka.
Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watu niliokusanya hapa FDC Njombe. Nikiripoti kutoka Njombe, mimi ni Fredrick John Chitapa wa FDC Fema Club, kwako studio.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Aha, huyu alikuwa ni Frederick John akiwa na watu tofauti tofauti pale Njombe akizungumza nao katika kuweza kufahamu ni kitu gani cha kuzingatia katika kuanza kilimo cha matunda na mboga mboga. Kitu cha muhimu cha kuzingatia. Umepata kitu Rebecca?
Nimepata kitu, watu wameongea kwa sauti tofauti tofauti, lakini muhimu zaidi pia ndo sehemu tunayoenda sasa hivi.
Yeah.
Tukutane na Jipange, kijana ambaye anatupa kiuhalisia uzoefu wake, vitu gani alizingatia kabla ya kuanza kilimo cha mboga mboga na matunda.
Sawa.
Akiojiwa na Frederick John, ripota wetu wa nguvu kabisa kutokea Njombe.
Karibu sana Frederick John kwa mara nyingine tena.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja.
Jipange.
Asante sana studio. Niko kijiji cha Nundu kilichopo halmashauri ya mji Njombe. Nimekutana na dada ambaye yuko kwenye kikundi kinachojishughulisha na kilimo cha matunda na mboga mboga. Atatueleza namna wanavyoendesha kilimo hiki. Dada, karibu, unaitwa nani?
Jina naitwa Avelina Mfuse, ni mwenyekiti wa kikundi cha matunda ambacho ni kikundi Nundu Group, ambapo tupo wanachama 86, nao wa kike wapo 62 na wa kiume wapo 24. Tunalima matunda kama apple, pears, parachichi, mboga mboga kwa wingi na viazi. Tulianza hiki kikundi tarehe 24 mwezi wa 8 2014, mpaka kufikia sasa tupo wanachama tuliokuwa kamilifu na tunafanya kazi kwa pamoja, tupo 86.
Jipange.
Kwa ufupi tueleze matayarisho yenu ya shamba ifikapo msimu wa kilimo.
Tunaandaa shamba palipokuwa sio mporomoko, maana nikitayarisha kwenye shamba mporomoko nitasababisha mazao sitapata vizuri kulingana na mmomonyoko wa udongo. Cha kwanza kabisa tunaanza kufyeka, tunachoma, tunalima. Baada hapo tunaanza kupanda mazao. Na kupanda mazao kulingana na zao lenyewe ndio vipimo hivyo tunashauriwa na waafisa kilimo. Na tunavyoandaa mashamba, afisa kilimo wanakuwepo, wanatusaidia jinsi ya kuandaa mashamba. Na baada ya hapo, msimu mwingine kama kwenye matunda, kuanza kuweka mbolea tunaanza angalau mwezi wa 9. Kila shina tunaweka debe 2 la mbolea. Hapo matunda endapo yameanza kutoa mazao. Na baada ya hapo tunaandaa bustani za mboga mboga kuanzia msimu wa mwezi wa 4. Tunaandaa kutumia vikundi, tunagawana makundi. Wanachama tupo 86, tunagawana 10, 15 na 15.
Jipange.
Ushauri wa kitaalamu mnaupata wapi na mnautumiaje?
Ushauri wa kitaalamu tunaupata kulingana na wataalamu, ni wapo wengi sana. Tunaenda kujiuza kwenye ofisi za kilimo, wanatoa ushauri ambao kwa sababu mbolea iwe imeshavunda vizuri. Endapo tutaipeleka shambani haijavunda, mmea unaoza, kama vile matunda, maparachichi hayo unashambuliwa na vidudu hata kwenye mboga mboga, hata kwenye viazi.
Jipange.
Ushauri wa kitaalamu mnaupata wapi na mnautumiaje?
Ushauri wa kitaalamu tunaopata kutoka halmashauri ya mji, ndio hao wanaokuja kutusaidia, na pia kutoka shirika ambalo sio la serikali kama SUA. Tunawashukuru sana, ndio wametupa changamoto ambazo tulikuwa tunatifua sana, lakini saizi kuna dawa ambayo ya kupulizia kuua magugu, hatutifui. Na pili, wataalamu kutoka halmashauri wanakuja kuangalia shamba limekaa kwenye mwinuko au tambalale, ndio wanatushauri kutumia mbolea aina gani na zao hili litapandwa kwa msimu gani na ni mbegu gani ambayo inafaa nyanda za juu. Wanatupa ushauri mzuri sana na ndio maana tunafanikiwa yote haya.
Jipange.
Ukizungumzia kilimo chenu cha mboga mboga na matunda, labda ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ambazo kama kwenye matunda na sana sana kwenye viazi, changamoto ipo. Viazi tunaweza kupanda lakini tukapata ugonjwa unaoitwa kinyauzi. Kinyauzi kinasababisha sana kupata hasara kwa si wakulima, lakini tumewashirikisha wataalamu, wametupa mbegu ambayo inatosherekea kwa size. Mimi mwenyewe nimepanda sijaona kinyauzi ugonjwa wote ule, ndipo tunaona mafanikio tutayapata kutoka mwakani, tunaona tutakuwa na mafanikio makubwa. Changamoto nyingine, si wanachama wakati tunaanza kuunda hiki kikundi tulikuwa 104, lakini kufikia size tupo 86. Kutokana na hili, wanachama hawataki kufanya kazi kwa pamoja, wanataka yani kama kusaidiwa kila jambo kila jambo ili kufanikisha malengo yake.
Jipange.
Je, mnanufaika na ruzuku yoyote kutoka serikalini?
Ruzuku ni kweli nyuma hapo ilikuwepo ruzuku, lakini ilikuwa inafuata kaya ambazo zilizokuwa za maskini, ndio hizo wanazipa ruzuku, lakini si kwa watu wote.
Unawashauri nini wanawake juu ya usimamizi wa rasilimali za kilimo cha mboga mboga na matunda?
Wanawake wenzangu wasikate tamaa kulima mboga mboga. Mboga mboga ni ambayo kila siku lazima mwanamke uuze, uweke hela na utunze na usomeshe watoto. Mboga mboga ni zao la muhimu sana kwa si wanawake.
Naam, huyo alikuwa ni Avelina Mfuse ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Nundu kinachojishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Natumaini tumempata vilivyo na kujifunza mengi kutoka kwake. Nikiripoti kutoka kijiji cha Nundu, halmashauri ya mji Njombe, ni mimi Fredrick John wa FDC Fema Club, kwako studio.
Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Yes, huyo alikuwa ni Avelina Mfuse.
Wakiojua kwa uzuri kabisa na ripota wetu Frederick kuhusiana na jinsi yeye kama mkulima anavyozingatia taratibu na vitu vile vya msingi kabisa kabla ya kufanya kilimo chake cha mboga mboga na matunda. Inakuwaje dogo?
Sasa mbona unamwaga mbegu wewe? Hebu tena tukamsikize kwanza Bwana Ishi alafu turudi. Acha hizo mbegu zangu za maboga.
Una mbegu wewe?
Si hizo. Aya, umeshazikanya. Tena tukamsikize Bwana Ishi alafu tutakaporudi tutakuwa tunaangalia nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika Fema Radio Show.
Ruka juu.
Ehe, sasa mambo ni barabara. Hey, kama elimu ya kitaalamu kuhusiana na kilimo cha mboga mboga na matunda ninao ya kutosha. Hey, kichwa changu kimejaa elimu ya kutosha, darasa la kutosha. Nishindwe tu mwenyewe. Hey, jembe tayari ninalo, liko hapa. Kitu gani kingine ambacho nimesahau? Mbolea ipo, mbegu za nyanya zipo, mbegu za bamia zipo, mbegu za mchicha, mbegu za papai zipo. Nishindwe tu mwenyewe. Yaani mwaka huu ni kilimo cha mboga mboga na matunda kwa kwenda mbele. We Tunu. Sasa wewe mbona aya. Usitafune mbegu wewe. Unatafuna mbegu za kitu gani? Sikiliza, ngoja nikueleze. Ngoja lete kwanza huo mfuko, lete huku, lete huku. Sikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Ni hivi. Hizi hapa hizi ni mbegu na hii ni mbolea. Sasa kinachotakiwa kuliwa hapa sio mbegu. Kinachotakiwa kuliwa hapa ni mazao yatokanayo na hii mbegu. Unajua hata wewe ulikuwa kama hii mbegu. Tunachotakiwa kukifanya hapa ni kwamba tuipande hii mbegu, mazao tutakayopata kutokana na hii mbegu, sasa hapo tutaanza kula sasa. Tutaanza kujilamba. Tutakula mboga mboga za majani, tutakula matunda, tutakula kachumbari, tutakula ndizi, tutakula maparachichi, umenielewa eh? Na mengine tutauza. Mchicha, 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 shilingi 500 fungu la mchicha, matunda, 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 shilingi 500 matunda, matunda. Hela tutakayopata sasa, utanunua biskuti, utanunua pipi, kijigauni kidogo tunakutupia tupia, tuviatu, umenielewa eh? Haya, beba hizo mbegu, twende nje nikakuonyesha hiyo eneo la bustani inatakiwa tulime sasa, umenielewa? Alafu wewe una utundu.
Ruka juu.
Haya, huyo alikuwa ni Bwana Ishi na mtoto wake Tunu katika kuweza kuangalia mambo ya msingi kabisa ya kwanza katika kilimo cha matunda na mboga mboga. Yeye akaanza na mbegu, alafu baada ya mbegu kinachofuata kuandaa shamba na kupanda. Huyo alikuwa ni Bwana Ishi.
Na hapa basi tutapata ya jembe. Jembe jembeni, yeye anasemaje?
Aha.
Vipi vya kitaalam kabisa vya kuzingatia kabla ya kuanza kilimo cha mboga mboga na matunda. Na kumleta basi jembe wetu wa leo, tuna ripota wetu hapa Jema Gabriel. Jema, karibu ukiwa na jembe jembeni wetu wa leo.
Fema Club na Fema Radio Show. Jembe jembeni.
Asante sana studio. Niko kijiji cha Lwangu, kata ya Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe. Nimekutana na afisa kilimo kata ya Kifanya. Atajitambulisha na kutueleza shughuli anayoifanya hapa Kifanya. Karibu.
Naitwa Godlove Michael Mbelo, afisa kilimo wa kata ya Kifanya. Nipo katika kijiji cha Lwangu na hudumu katika halmashauri ya mji Njombe.
Tunapozungumzia usimamizi wa rasilimali za kilimo na cha mboga mboga na matunda tunamaanisha nini?
Tunamaanisha rasilimali ambazo zenyewe tunaweza tukazibainisha kwamba rasilimali zipo, rasilimali za watu, ipo ardhi, pembejeo na wataalam. Kifupi, hizo ndio rasilimali za kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunaposema unadhibiti, yani usimamizi, maana yake ni udhibiti wa hizo rasilimali kufikia kwenye lengo au tija ya kilimo hicho cha mboga mboga na matunda.
Jembe jembeni.
Kwa ufupi, bainisha hizo rasilimali na kueleza jinsi wanavyozisimamia.
Kwa kwanza naweza nikaanza na rasilimali ardhi, nayo tunaisimamia kwa maana hii kwamba ardhi ndiyo msingi wa kila kitu, kwa maana ya uhifadhi wa udongo na matumizi sahihi ya kilimo ili kuepuka upotevu wa rutuba na kuepuka mmomonyoko wa udongo katika eneo hilo linalohusika kwa kilimo hicho. Napokuja kwenye swala la pembejeo, tunahitaji matumizi sahihi ya pembejeo ambazo ni kama mbolea, Madawa na madawa ya wadudu na ya kuvu kwa maana ya fungus, kuzuia fungus. Na vyote hivi ni lazima visimamiwe vizuri ili kuepuka madhara kwenye mimea na kwa watu. Na ni lazima pia ufikirie habari ya gharama. Ni vizuri zaidi kufikiria gharama, ni lazima usimamie vizuri ili kufikia kwenye tija ya huyo mkulima anayelima kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunapofikiria habari ya rasilimali watu, ipo rasilimali watu pia, tunafikiria habari ya usimamizi wa rasilimali ambao ni nguvu kazi ya watu wanaoshughulika katika kilimo hicho, kwa maana ya kupata tija kwa mkulima. Kwa mfano, ipo elimu kwa wakulima na kwa maana upandaji, uwekaji mbolea, uwekaji madawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa msimamia huyo mtu alete tija kwa kilimo cha mboga mboga na matunda, hatimaye apate faida.
Jembe jembeni.
Matayarisho ya shamba yanahitaji nini ili mkulima aweze kupata mafanikio katika kilimo cha mboga mboga na matunda?
Matayarisho ya shamba yanahitaji vitu vya msingi vikuu viwili vitatu. Cha kwanza kabisa, lazima ufikirie juu ya mtaji. Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa. Hayo ndio matayarisho ya shamba. Huwezi kuanza kufikiria kutayarisha mashamba pasipokuwa na mtaji. Lazima ufikirie mtaji nitapata wapi. Hilo ndio tayarisho la kwanza. Ni lazima uone ipo sababu ya kutafuta chanzo cha mtaji. La pili, ni lazima ufikirie ardhi na matayarisho yake ndani ya ardhi. Maana yake kuna kutayarisha shamba kwa maana ya kulifyeka, kukatua, kupiga haro na hatimaye kupanda. Na tunafikia hapo kwamba sio hapo tu, lazima uendelee kufikiria vitu vingine zaidi ya hapo, kwamba ni lazima ufikirie mbegu pia, ni lazima ufikirie unyunyiziaji. Kama sio mvua, basi ufikirie habari ya unyunyiziaji kwa maana ya umwagiliaji. Kwa hiyo itafika mahali pia ufikiri habari ya mbegu sahihi katika kilimo hicho, ili ufikie mahali ambapo utapanda na upate tija kwa kilimo hicho cha mboga mboga na matunda.
Jembe jembeni.
Ni tahadhari gani za msingi zinapaswa kuzingatiwa na mkulima kabla ya kuanza msimu mpya wa mboga mboga na matunda?
Kwa tahadhari ya kwanza ni juu ya masoko. Tahadhari nyingine ni juu ya magonjwa. Yapo magonjwa ambayo huwa ni masalia ya mimea mingine iliyovunwa. Kwa hiyo asije akathubutu akapanda mimea mingine ambayo inaweza kabeba magonjwa katika udongo ule ikamletea shida, hatimaye asipate tija ya kilimo. Pia anao wataalamu wa kutosha. Jambo la msingi sana, anaweza kalima hafa akakosa wataalamu, hatimaye nguvu yake ikawa imepotea bure. Unapolima mazao ya mboga mboga na matunda, ni lazima ufikirie hali ya hewa. Zao hili unapolipanda linachukua muda gani? Miezi miwili, miezi mitatu, litatokea msimu gani? Maana vipo vipindi vya hali ya hewa ambayo ni barafu. Hiyo ni tahadhari utakuwa uchukue.
Jembe jembeni.
Unalizungumziaje suala la matumizi ya ruzuku katika kilimo cha mboga mboga na matunda?
Ruzuku ya serikali, tukimaanisha serikali imetusaidia sana, imewasaidia sana wakulima. Wakulima walio wengi kiwango chao au kipato chao kipo chini sana cha fedha. Kwa hiyo ruzuku ya serikali imewezesha kupata pembejeo kwa wakati, na wakati mwingine ruzuku ya serikali imewezesha pia kuwafanya wakawa na nguvu ya kutafuta masoko. Vyote hivi tunazungumzia ni ruzuku ambayo inatolewa na serikali.
Jembe jembeni.
Kuna mwitikio gani kwa wakulima wa mboga mboga na matunda katika kuwatumia wataalamu ili kufanikisha kilimo hicho?
Mwitikio tunauona, wakulima wanafuata ushauri wa wataalamu. Hiyo ni ishara ya mwitikio.
Mwamko wa wanawake katika kilimo cha mboga mboga na matunda katika kata yako ukoje?
Kwanza kabisa, kwa takwimu ambazo nimeshazitaja awali, wanawake katika watu 93 au wanachama 93, wanawake wako 50 na wanaume wako 43. Kwa takwimu tu hizo ni ishara kabisa kwamba wanawake wana mwitikio mkubwa kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa swali hilo, wanawake wana mwitikio mkubwa kuliko wanaume.
Naam, huyo alikuwa mtaalamu wetu wa kilimo ambaye ametueleza mengi kuhusu usimamizi wa rasilimali za kilimo. Natumaini tumejifunza mengi sana kutoka kwake. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Lwangu, kata ya Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe. Ni mimi Jema Gabriel Mkada wa FDC Fema Club.
Kwako studio.
Jembe Jembeni. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
E bwana da, jembe huyo umemsikia msikilizaji Godlove Michael ambaye ni afisa kilimo akizungumza kimsingi kabisa vitu vya kitaalam ambavyo kama unataka kufanya kilimo cha mboga mboga na matunda ni muhimu kabisa uzingatie.
Lazima kuzingatia. Vimeniingia sana, yani mpaka vingine vinamwagika.
Safi kabisa.
Tumeambukizana maujuzi kwa hali ya juu kabisa. Lakini vile vile wakati huu pia tukipata burudani sio mbaya.
Napendeza. Yeah.
Umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unarudi nyumbani baada ya kila kitu. Na ukirudi nyumbani unaenda kufanya kilimo cha matunda na mboga mboga ili usipate gharama ya kununua. Narudi nyumbani yake Nameless ndio inayofuata sasa hivi katika burudani ya Fema Radio Show.
I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her I'm coming, coming home. I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her I'm coming, coming home. But now I'm on a mission to represent my nation. But now I'm on a mission to get that victory.
Fema Radio Show.
So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me. I went out on this mission to represent my nation. I went out on this mission to get that victory. So switch on the TV and hope that you see me getting that victory that will make you proud of me.
Fema Radio Show.
I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Whoa. Narudi nyumbani, nyumbani, nyumbani. Yeah. I have seen many things, been many places, been around the world. I have seen many faces. I fought many fights through the days, through the nights, through the journey.
Fema Radio Show, sauti yako.
I realize there's nothing better than la familia. There's nothing sweeter or more superior than to know where you were from and represent your home. So when you hear this song, I'm coming home. I'm coming home, home where I belong. Whoa, I'm coming home, home where I belong. Narudi nyumbani, nyumbani.
Fema Radio Show, sauti yako. Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Okay, paukwa pakawa, na wakati huu ndio wakati ule wa kuweza kusimuliana mambo mbalimbali ambayo umetuambia wewe katika SMS ambayo umetuandikia katika kujibu swali la wiki iliyopita. Tunabonga pamoja katika Sema na Fema, na huu ndio wasaa wake. Naanza kushambulia message hapa moja kwa moja ambapo umetuma ujumbe wako mfupi kwenye namba yetu ya 0753 003 001. Message ya kwanza tunasema umiliki wa ardhi kwa mwanamke kijadi hautiliwi maanani kulingana na mila na desturi zinazotuzunguka. Wanaume wengi wanaingilia kati uhuru na matumizi ya ardhi hiyo. Kwa mfano, mwanamke aliyeolewa sauti yake ni ndogo katika umiliki wa ardhi hiyo. Huyo ni Cloud Kiogera kutoka Mvomero, Morogoro. Message nyingine inasema kwamba nafasi ya mwanamke katika umiliki wa ardhi katika jamii, kwanza humsaidia kuweza kuendesha shughuli zake, kuisaidia familia, na endapo mwanaume atamtelekeza na kumwachia familia, anaweza kuendesha kilimo kupitia ardhi. Pia mwanamke anategemewa sana kwenye jamii kwa ujumla. Mwanamke ni mbunifu na anaweza kufanya chochote kupitia ardhi na kumwezesha maisha yake. Anaitwa nani? Kutokea wapi? Ndio swali langu kwake. Msikilizaji aliandika SMS hii hapa. Lakini message nyingine inasema kwamba anaitwa Pili Ali au Mrs. Juma Kijanga wa Kikonda, Singida. Swala la kumiliki ardhi kwa mwanamke ni jambo la kushangaza, amesema hivyo kwa sababu wanafamilia wanaamini kwamba siku zote wanawake hawana haki ya kumiliki ardhi kwa vile ni watu wa kuolewa na kule wanapokwenda watakuta ardhi zipo, na huu ni mfumo dume. Tunaomba wazazi wetu watambue kuwa na sisi wanawake Tuna haki ya kumiliki ardhi. Huyo ni Pili Ali au Mrs. Juma Kijanga wa Kikonda. Message nyingine inasema kwamba Godfrey Nguno huyu wa kutoka Tabora anasema kwamba nafasi ya mwanamke kumiliki ardhi ni kwamba mwanamke wana haki ya kumiliki ardhi na kuitumia kwa ajili ya uzalishaji wa mazao mbalimbali kama mboga mboga na matunda ili kuongeza kipato chao na kuondokana na utegemezi na kuondokana na mila potofu zinazokataza wanawake kumiliki ardhi na hatimaye kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Huyo ni Godfrey Nguno, na kutokana na swali letu la wiki iliyopita ambayo ilikuwa inasema mwanamke ana nafasi gani katika kumiliki ardhi, mshindi wetu wa wiki hii ni Godfrey Nguno. Hongera sana Godfrey Nguno kutoka pale Tabora. Fema Radio Show itaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja na utaweza kupata zawadi yako hapo ulipo. Na wakati huu ni wakati wa kwenda kusikiliza swali la wiki hii. Swali letu la wiki hii linasema, unadhani ni kitu gani cha msingi unapaswa kuzingatia wakati wa kuanza kilimo cha matunda na mboga mboga? Ni kitu gani cha msingi ambacho unapaswa kuzingatia wakati wa kuanza kilimo cha matunda na mboga mboga? Andika jibu lako kwa kuandika ujumbe mfupi kwenda namba 0753 003 001. Anza na kuandika neno radio, acha nafasi, kisha tuma kwenda namba 0753 003 001. Lakini vile vile pia unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Femina Hip 1999 au Twitter @FeminaHip.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
This is who we are.
Ni muda wa mishemishe za shamba, msikilizaji wa Fema Radio Show, sehemu ambayo tunapata kusikia mikasa, vituko ambavyo wakulima wanakutana navyo kwenye swala zima la kilimo. Huyu hapa bwana ni rafiki yetu Shukrani Haule, kijana mwenzetu huyu, aliwekeza vitu vingi sana katika kufanikisha kilimo ili arudi shule. Aliyomtokea tumsikilize mwenyewe.
Mishemishe za shamba.
Kwa jina naitwa Shukrani Haule. Miaka nyuma nililima shamba la mahindi, nikapalia vizuri, nikavuna, ilikuwa ni eka 3. Nilipata mahindi ya kutosha kama gunia 30. Kwa kweli kwa bei ambayo ilikuwepo mjini haikuwezesha kwamba mimi yani niweze kupata kipato kizuri. Kwa ile bei ilikuwa gunia ni 16,000, na wakati miaka ya nyuma ilikuwa kwa junia ilikuwa ni 100,000. Kwa hiyo mimi nilishindwa kwenda shuleni pamoja na mdogo wangu, tukabaki tumeduaa nyumbani. Na mpaka sasa nikatangatanga, nikapata mdhamini akanidhaminia, nikaweza kwenda shuleni na mpaka sasa nipo chuoni. Sijui mbele itakuwaje, na mdogo wangu anahitaji msaada na mimi mwenyewe nadaiwa. Na washauri wakulima, kabla ya kupanda zao fulani muangalie soko au badili zao lolote linalouzika.
Mishemishe za shamba. Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
This is who we are.
Da, umesikia maswaibu yaliyomkuta kijana mwenzetu Shukrani bwana. Mimi naweza kukuambia kitu kimoja tu, usikate tamaa. Unajua eh?
Cha msingi cha kuweza ni kufanya ni kujipanga na kuanza upya.
Yeah. Na kuanza upya kabisa. Yes, msikilizaji, basi hivyo ndo tunavyomaliza ndani ya Fema Radio Show. Lakini leo basi tulikuwa tunazungumza vitu vya kuzingatia kabla hujaanza kufanya kilimo cha mboga mboga na matunda. Jembe ameongea, Jipange kaongea, Bwana Ishi naye katuchekesha sana, lakini na elimu pia tumepata.
Bwana Ishi.
Mimi kimoja tunaweza kukwambia ni muhimu sana kupata ushauri wa kitaalam kutoka kwa mabwana na mabibi shamba kabla hujaanza kufanya kilimo. Na ushauri wao mara nyingi unakuwa kwenye vitu vingi sana, lakini vitu kama ni aina gani za mbegu unaweza ukachagua, zao lenyewe ambao ulipande lipi ambalo kwenye soko linalipa zaidi.
Ndio. Tiki.
Lakini vile vile masuala ya hali ya hewa. Washauri wa kitaalamu wanakuwaga na ushauri mzuri kabisa kwenye haya masuala na mengineyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini zaidi ya yote sasa, umezungumza mengi, lakini kitu kimoja ambacho umesahau, baada ya kupata ushauri inahamia kwako sasa, na hapo ndipo wewe unapoanza kutafuta mbegu bora ambazo unadhani kwamba zitakusaidia. Matunda ambayo unapendelea sana, usisahau mbegu zake ili uweze kuotesha. Alafu vile vile kuanza kuandaa shamba na kuweka miundombinu ya maji kwa ajili ya umwagiliaji pale mvua inapokuwa imesumbua.
Yeah. Kabisa.
Maandalizi ya awali kabisa ni haya.
Safi kabisa. Basi tukumbushe tu Fema Radio Show imeletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue Agriculture Council of Tanzania au kwa kifupi unaweza ukaita ACT, pamoja na TAHA ambao ni Tanzania Horticulture Association. Kutoka studio, mimi ni Rebecca Gyumi.
Mohamed Mvumbagu ndio langu jina.
Mpaka wiki ijayo.
Aga.
Kwa heri.
Okay.